Kilio cha samaki mama kinakwenda na maji, lemiongala mama wo Kajala umemtenda ndugu yangu mama, malipo ni hapa hapa duniani, kwa Mungu mahesabu.
Salimia Diamond.
Mwambino akijana wangu ule, naona anawadanganya eti katumia hoteli ya milioni 9 kulala. Ana hela gani ule kulala hoteli ya milioni 9?
Alafu wewe mbona unapenda
Mimi nimeenda Paris, Paris, Paris. Wewe umeenda Paris?
No?
Mimi nimeenda Paris. Kuna chawa kaenda Paris?
Unaijua ile
Nakuuliza, kuna chawa kaenda Ufaransa? Nakuuliza wewe.
Yeye aloenda juzi alikuwa na Baba Levo.
Ufaransa hajaenda ndugu yangu. Ufaransa mpaka upate visa Ufaransa mama. Ufaransa hajaenda.
Ah, kwa hiyo ni wewe tu.
Ufaransa sio kila mtu anaingia. Mama vipi?
Ah, wewe ile ndio ilikuwa ya kwanza ile ulitusumbua.
Ha. Ufaransa sio kila mtu anaenda. Ile hoteli sio milioni 9 kama unasema.
Ni shilingi ngapi?
Hoteli ni dola 150.
DC, kwa haraka haraka nakumbuka kuna interview ulifanya na Chuchu Hans akanyanyuka akatoka nje. Kwenye situation hiyo hiyo ya kufanya kipindi na mtu labda ukamuuliza kitu au yeye akakujibu kitu, yani kukawa na mkanganyiko hapo. Inatokea sosi anatoka nje. Imetokea juzi kwa Diva na Bushoke. Ehe, ambapo Bushoke nafikiri alihandle vizuri, hakuinuka na kuondoka, ila alizimiwa mic na interview ikakatishwa. Kwako wewe kama mtangazaji, lakini pia kama mtu maarufu ambaye mara kadhaa unafanya interview, hizi zinatokana na nini?
Unajua sometimes hawa watu maarufu mastaa walikubali kuyapeleka maisha yao kwenye mtandao au kwenye public. Na sisi host tunakuwa tuna learn through their lifestyle. Kwa hiyo ukija kwenye interview wewe tayari ni celeb, alafu inategemea maisha yako umeyatengenezaje. Mimi siwezi kuuliza swali la udaku nikamuuliza mtu kama labda Juma Aweso. Siwezi kumuuliza kwa sababu lifestyle yake ya digital platform ameitengeneza ki-corporate. Wewe lifestyle yako ya kwenye digital umeitengeneza ki-entertainment, ki-gossip. Kwa mimi kuna maswali lazima nitakuuliza. If you don't want that, create your own way ili mimi nisikuulize. Mimi leo siwezi kumchukua Mzee Yusuf nikamuuliza swala la Bongo Fleva au swala la kuigiza. Nitamuuliza vitu vinavyotrend kwenye taarabu. Chuchus alituonyesha baadhi ya vitu ambavyo anamiliki, while ukimwangalia hana uwezo wa kumiliki. Source of income inatoka wapi? Umetuonyesha una gorofa, unasema ile gorofa la kwangu. Source of income iko wapi?
Wewe ndio uka conclude kwamba anachosema
Sio conclude, nilimwambia tuambie movie yako ya mwisho lini umecheza, ili source yako ya pesa.
hii tuone mapato.
Hauna mume, haujaolewa, yuko na Ray, lakini haya Ray unajua hali yake yuko wapi?
Lakini alisema yuko na Ray baba mtoto wake.
Financial status. Tunamesha mtu kupitia financial status. Ukimuona wa kutengeneza lile gorofa na anasema nimetengeneza mimi mwenyewe, tuonyeshe source of income. Sisi tutuambia tunaonyesha magorofa, tunaonyesha tuna ma endorsement makampuni mengi, Silent Ocean, Kilimanjaro Star Cargo, Survey Plot Company, sijui Kilimanjaro Milk, sijui TVS. Au unaona kabisa ni taasisi kubwa ambazo zinafanya kazi kubwa na zinalipa hela nyingi. Kwa hiyo nikwambia nimejenga gorofa, you don't have doubt. Kwa sababu unaona kabisa huyu bwana anapambana. Sasa wewe tuonyeshe source of income. Lazima uniambie source, kwa sababu kuna mtu yupo darasa la 7 au form 1, mtoto anaangalia, afu anamwambia mama, Chuchu amejenga gorofa while ni form 4, labda akaishia darasa la 7 au darasa la 4 au darasa la form 4 failure. Leo ana gorofa, wewe unanilazimisha mimi niende chuo nipate division 1, sijui nipate nini, nifanikiwe. Lini nitajenga gorofa? Kwa nini nisitafute shortcut na mimi nikaenda kuwa mwigizaji?
Mwigizaji.
Sasa je, ni kweli kwenye uigizaji unapata hiyo hela? Ndio maana nikamuuliza, wewe hudangi? Dhana ya kudanga kwako unaipokeaje? Kwa sababu kudanga, nenda kwenye kamusi ya Kiswahili, ni dhana kubwa, ina uwanja mpana. Yaani kudanga sio lazima umake love na mtu fulani. Mimi hata niku flirt na wewe, nimedanga. Nikidanganya ukani me, nimedanga.
Ndo maana yako ilikuwa hiyo.
Yes, dhana ya kudanga ni kubwa. Ndio nakwambia describe pesa yako, source of income inatoka wapi?
Akatoka kwenye interview.
Akatoka. Likewise, kwa hiyo mimi niwaambie maselebu wanapokuja kwenye interview, face the challenge. Ukiona mpaka mwandishi anakuuliza swali, maana yake amepata doubt. Na kazi kubwa ya mwandishi ni ku raise issue, alafu wewe source unaisolve. Sasa kungekuwa hakuna utamu wa interview kama siwezi ku raise issue. Yaani unataka nikuulize unaitwa nani? Fulani. Unakulia wapi? Mburahati. Umesoma wapi? Kazuramimba. Hizo ni info ambazo kila mtu anazo. Mimi natakiwa ni raise issue.
Na interview ya Diva na Bushoke
Ndio maana ndio nimefuatia, nimeona kabisa, nimeona unajua, alafu pengine usiingie kwenye interview na majibu yako.
nani sasa alikuwa na majibu?
Bushoke alikuwa anataka kuja, Bushoke alikuwa anakuja na majibu yake. Diva naye alikuwa na majibu yake.
Kwa kosa ni la nani?
Kosa kwa wote wawili. Usije kwenye, yani mimi natakiwa niingie kwenye interview nisiandae majibu ya Bushoke atakuwa hivi.
Sasa Bushoke unavyo
Na Bushoke pia asiandae majibu ya mambo nitakayomuuliza. Hapo mtafanya nice interview. Lakini mimi nikiandaa majibu yake nitasema nakwenda kumkomoa ule mtoto leo, nitaenda kumpa majibu. Yaani nitampa kile. Umeshapata?
Gonga komo.
Naona unasema nataka majibu, yes, nitamgonga maswali, nataka majibu aende huku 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 kwenye mshipa huku nipige. Yo. Ethics za media hazipo hivyo. Mimi nimesoma. Ethics hazipo hivyo. Lazima ufuate rule na regulation. Tutakwenda tutaigusia jamii, tutaangalia financial status, tutaangalia cultural, then tutaangalia lifestyle yako.
Kwa wewe ulivyosikia maswali ya Diva na majibu ya Bushoke.
No, nimeona kama Bushoke alikuwa ana yani labda hakufurahishwa na style ya alivyokuwa anapelekwa. Kwa sababu unajua kuna mfumo maswali kama unambana, akijibu jamii unampa, akijibu unampa. Kwa halisi kama vile anabanwa, yani wewe are you kama umenipania. Lakini no once mtu anahitaji kile ambacho kinaweza kaa kizuri. Kwa hiyo all in all tusije na majibu. Yaani mimi nisije kwenye interview na majibu yangu, usije na interview na maswali yako, na mimi nisije na majibu yangu. Yaani tuseme we are good. Let us do this. Fuatilia interview aliyofanya Donald Trump na mwandishi wa habari wa Kiafrika mpaka akaambia, akamsifia kwa mara ya kwanza. Trump amesifia alivyofanywa interview na mwandishi wa Kiafrika ngozi nyeusi. Tafuta hiyo interview.
Lakini Mwijaku ukiangalia hapa kwenye interview ya Diva na Bushoke, majibu aliyokuwa anajibu Bushoke, ubaya wake ulikuwa ni kwenye majibu anayotoa, au kwa sababu si ana room hata ya kusema no comment.
Sasa no comment sometimes unajua unakuwa weak. Kuna muda mimi nikisema napo no comment unaonekana ni weak. Umeshapata eh? Nobody care about it. Kwa hiyo kuna muda mtu unapigwa maswali, unajua huyu anataka kitu fulani, wacha nimpe majibu ya attitude. Ndio kilichokuwa kinatokea pale.
Kwa hiyo alikuwa anatoa majibu ya ati.
Pale ya attitude, huyu ana attitude, huyu ana attitude. Kwa hiyo akawa anarushiana video, yani
Au alikuwa anamjibu ili aache kumuuliza maswali yake.
si ndio maana ya attitude, maana yake nakuuliza, nakupa, nakujibu, nakupa maswali ya majibu ya attitude.
Na kupanikisha.
Uone mimi kama nakudharau, yani wewe ni mdogo kwangu. Yani wewe Fina, who are you? By the way ni mtangazaji tu. Wapi media, Rick Media, wewe ni mdogo. Kwa zile napo na yule ndio unanichukulia poa na anasindika. Kwa mwisho siku na pale wangepigana.
Wasingeweza kupigana.
Nakwambia mimi najua, mimi nipo kwenye mic muda mwingi.
Wasingeweza
Najua watu namna gani mkizima mic mnavyojibizana. Sikupenda ule pumbavu wako. Naambia relax.
Ili kutokea hivyo kwa Chuchu.
Achusa michuchu mtoto mdogo yule hawezi kufanya.
Alivyonyanyuka aliondoka moja kwa moja.
Alinyuka akatoka nje akaniomba msamaha nje chini. Akamwambia, nakwambia aliomba msamaha, nikamwambia nakupa dili basi kwa Ligae.
Mwijaku.
Nikampa kazi kwa Ligae. Kwa sasa hivi umeona anatangaza matangazo ya Ligae. Hela anapita kwangu mimi ndo namlipa. Kwa sababu mwanzo pia atakuleta, mwanzo kwa atakuleta ujanja ujanja, amjue Ligae atembee naye.
Kwa
Nikamwambia huyu mtu wa Mungu ana hofu ya Mungu.
Mwijaku naye muongo muongo.
Unamwandikia, nakwambia chukua simu ya Chuchu fungua Ligae alimsave vipi?
Sasa mimi nitachukua simu.
Ndio muombe tu, ngombe niangalie Ligae umemsave vipi? Eti my full moon. Unamsave Ligae my full moon. Ligae anatuambia sasa mimi sina issue, sasa mimi niliona simu ya Chuchu.
Wewe umeona? Acha kutaja majina ya watu.
Mimi natangaza Chuchu, mimi I know her.
Acha kutaja majina ya watu.
Chuchu nimetoka kufanya naye tangazo sasa hivi lakini la Ligae Airport. Au nikuonyeshe hilo tangazo? Ah, nafikiri uongo. Mimi nimempa maisha Chuchu. Nikamwambia Chuchu you have to change.
Okay.
Sio hapa. Unajua unaweza ukahisi uongo. Mimi nishavuka huko ni mambo ya uongo. Huyu hapa Chuchu hapa kwa tangazo kwa kushikalushia.
Ya zamani ulikuwa unadanganya. Mbona hizi message mnafuta?
Sasa tunachanga chat kwa nani?
Mnachati vitu gani?
Singine nataka kujua. Ngoja nikuonyeshe Yesu Ligae.
Au mnachati mnafuta?
Kwa sababu Chuchu kuna muda
Alafu message ya mwisho inaandikwa okay.
kuna kitu alikiomba Chuchu kizito. Sio ya Chuchu. Nimempa kazi hiyo. Sasa baada ya kufanya ile tangazo anamtafuta Ligae. Nikamwambia nini unamtafuta Ligae? Nimekupa kazi mimi hapa. Chukua milioni 9 nenda kapumzike.
Au ulimpa milioni
Milioni 9. Sasa ushazoea kufanya Bongo Movie, ushazoea kufanya matangazo alipo 300,000, kashangaa.
Unaharibu.
Nimempa milioni 9.
Unaharibu. Unajua ulianza hivi hivi kwa comedian.
Wapi?
Mimi nimebadilisha game ya matangazo. Kalipwa milioni 9, sini 2. Nitafutie mtu Bongo Movie analipwa milioni 9.
Sio kwamba milioni 1 umechukua wewe, ilikuwa milioni 10.
Hapana, mimi ndo nimeandika budget, ndo idea ya tangazo. Milioni 9.
Ni nzuri, nani kashuti?
Vibaya mno. Unamuuliza kijana wangu huyo.
Safi.
Anaitwa Geja Mula Cloud Chamber. Dogo mdogo. Hatari. Shoti mwenyewe umeiona hiyo.
Oh yeah. Kuna ile kauli yako ulisema Harmonize na Alikiba hawajasoma, wanategemea waje.
Mnajua nyinyi hamjaelewa vizuri. Wewe unaweza ukawa na elimu yako, mimi nina professional yangu. Unaposema namtegemea, kuna kiungo huko vizuri, alafu mimi natakiwa nije ni brush.
Unahisi watu hawakuelewa.
Sasa watu vichwa vya watu wanai kucomment bila kusikiza kitu mwanzo mpaka mwisho. Mimi ni professional. Harmonize kasoma mpaka kiwango chake cha elimu, Alikiba kasoma kiwango chake cha elimu. Mimi ni professional, ni pro. Mimi watu wananitumia proposal zao ni zibrush.
Kwa hiyo ni pro kwenye mambo ya proposal.
Of course, mimi ni pro, I know myself. Mimi ni mkali najijua.
Kwa kifupi haikuwa kuwa disrespect.
No, I love them. Hao ndio wananipa hela mimi. Alikiba na Harmonize wakatoa hao, ukiondoka mimi dunia nimeteketea. Wakiondoka hawa mimi kushne. Mtu kama Alikiba unajua mshahara anaonipa? Mtu kama Alikiba pesa alikuwa analipa wakati sijaanza kuishi kwangu. Mtu kama Harmonize unajua kodi alizokuwa analipia na gharama za mafuta alizokuwa analipia. Mimi kwa Harmonize mtu alikuja kuvunja mkataba wangu wa mshahara ni Kajala kipindi kile alivyoingia kwenye nyumba. Mimi nilikuwa nalipwa kwa mwezi na Harmonize milioni 4,300,000 kila mwezi. Kajala kaja akashuka mpaka 500,000. Nikamwambia Kajala huku sio. Na nimwambia Kajala huto last long hapa. Mungu hawezi kukuacha.
Kwa ulibariki walivyoachana.
Unaharibu riziki ya mtu. No, ni Mungu. Hakuna binadamu Mungu akafurahia unaharibu riziki ya mtu.
Lakini wewe ndio uliwawekea bango Leaders Club pale, hadi mvua ilitunyeshea.
Yes. Yes, lakini sasa mtu unamjua kama anapokuja ujue anabadilika nini. Baadaye nikamsema kama kwani umeshusha mshahara wangu? Kama huja kunisamea nitarudisha, nikarudi 3.5. Nikamwambia sawa rudi, ndio yeye msamaha akarudishwa tena ndani ya nyumba. Sasa hivi kaja anaanza kumvuruga ndugu yangu.
Mvuruga.
Basi unaendelea wewe upo na Harmonize unaenda unakubali vipi zawadi nyingine ya gari?
Kwani ile hajatoa Harmonize?
Hajatoa Harmonize ile.
Ile katoa na.
Atuambie Kajala, kwa sababu alikuwa na gari moja katopa, nani kaongeza hela?
Wewe uliiona kama sisi tulivyoona.
Kama mimi, kama nyinyi mvono. Atuambie nani kaitoa ile gari.
Na hapo akili yako inaumia kujua ni nani.
Nimeumia sana sana sana. Wengine wanasema kuna jamaa yuko Mburahati ana visima vya mafuta. Kila mtu anasema yake. Mwingine yupo jamaa yupo Kiluvya mgeni, wengine wanasema Mwarabu anaishi China. Kila mtu anasema la kwake.
Harmonize post yake ya juzi uliiona?
Mimi nimemuunga mkono. Atulie, mapenzi ya shamba. Harmonize anampenda Kajala. Kajala apendeki.
Harmonize anataka mke sasa hivi, sio girl.
Kajala ni aina ya wanawake ambao wanalitupa fuko la hela. Atakuja kujuta sana katika maisha yake baadaye.
Sababu ya Harmonize.
Ukiona mwanaume anakulilia, show some respect. Kwa sababu kile anachokulilia kitakuja kukuliza wewe baadaye. Alafu it's too late utakapomfuata atakwambia the door is closed. Nakwambia.
Lakini si mnasema
Kajala anaona raha sasa hivi anavyomsumbua Harmonize, anamlilia, anamwandikia message ajibu, anampigia simu ajibu, anaona raha. Lakini nimwambie malipo ni hapa hapa duniani kwa Mungu mahesabu. Anachokipitia Harmonize atakuja kupitia, alafu itakuwa too late. Harmonize atakuwa amepata mtoto wake mdogo anaishi naye katika maisha yake ya ndoa. Nimwambia focus sasa hivi kwenye kazi, achana na mwanamke. Kajala atampasua kichwa. Mwanamke gani unapendwa upendeki? Umetaka umeomba ukitaka hela ya kwenda kula bata kwenye acha anakupa. Ukitaka hela ya bata kwenda wapi anakupa. Umetaka kwenda Dubai kakulipia. Umetaka sasa nataka kwenda China kutembea kakupa. Umesema nataka kwenda kula bata na washikaji zangu.
hicho ni kipindi gani?
Muda mfupi hapa.
Baada ya birthday ya Amara.
Hapa katikati.
Si walisema hawajarudiana? Au ilikuwa ni mtandaoni?
Kajala kila kitu anapewa anachotaka. Kajala hela matumizi kwa siku anachukua milioni 1,800,000 kwa siku, na Harmonize anatoa.
Kwa siku.
Mimi mpaka Harmonize nikamwambia basi kiasi, punguza.
Sasa Harmonize ana hela sana kwa siku.
Milioni 1,800,000 inatumwa kwa Kajala. Lakini hapendeki.
Wewe mwenyewe utumie hivyo kwa mkeo.
Mimi mwenyewe sijawahi. Sijawahi. Nikamwambia Harmonize unampenda? Sasa nikamwambia nampenda. Juzi kasema upo single, nikambariki, nikamwambia tulia, atarudi mwenyewe. Ngoja dunia imfunze.
Kwa atarudi, akirudi wafanye maisha.
Sasa itajua akirudi amemaliza dunia, hajarudi afanye ndoa. Kwa sababu Harmonize alikuwa anataka mwezi wa 9 alikuwa anaoa. Mwezi huu wa 9 huu kesho kutwa alikuwa anaoa.
Mwezi wa 9 huu. Ndio ile ulisema.
Alikuwa anaoa na mimi nikamwambia Mwijaku sita kuangusha naoa. Asibadilike dada yako. Anakakidoa na mwaga Kajala na Kajala anaanza kuvimba vichwa.
Kwa dadako amekuangusha.
Unapigiwa simu upokei.
Mwanaume wako anakupigia simu upokee, haya basi, umeamka umekuta miss call. Call back, unavimba.
Uliona Marichant ndo alikuwa naye kwenye ile gari mpya? Wakina Wolper, Woya na Aunty Ezekiel.
Wenzake wote wapo kwenye mahusiano yao vizuri. Yaani unataka Kajala ajue wenzake wewe una marafiki wenzao hapo. Aunty Ezekiel yupo na Kusa wametulia kwenye ndoa yake. Wolper yupo na Rich Mitindo wametulia kwenye ndoa yake.
Ah, Kusa hawajaoana.
Wewe kwa nini usitulie? Lakini ndio mpenzi wake wanapika na kupakua.
Haya, Woya.
Wewe yupo kwenye ana mahusiano yake kila siku anasema. Sasa wewe kwa nini usijifunze kwa rafiki yako?
Rafiki zako tena.
Rafiki zake wengi wote hapo kwenye mahusiano. Ah, kwa nini asijifunze?
Na si yupo ndo huyo wa gari.
Wapi unapiga mpenzi wako anakupigia simu upokee?
So una uhakika huyo hivi ulisoma post ya Harmonize kwamba
Nimesoma kachukia mpaka ameamua kuwa single.
kasema ni huyo ni rafiki yangu japo hajamtaja ni nani. Ni rafiki yangu lakini we do some things.
Nakwambiaje? Kilio cha samaki unakijua?
Kinaenda na maji.
Ndio hichi kilio cha sasa hivi.
Kwa hiyo
Kilio cha samaki mama kinakwenda na maji. Lemiongala mama wo Kajala umemtenda ndugu yangu mama, malipo ni hapa hapa duniani, kwa Mungu mahesabu. Remmy Ongala huyo anaitwa Super Matimila.
amemtenda ndugu yako nani?
Harmonize hafanyi kazi sasa hivi. Harmonize ukimpigia kichwa kinamuuma, analia kija penzi la Kajala.
Mshauri kitu Harmonize labda.
No, mapenzi usimshauri mtu. Mapenzi we mimi ananikutaga.
Kwa mama Maria.
Usimshauri mtu mapenzi. Umia, ukishaumia ukipona rejea, fanya kazi. Mwache mtu wa heal kwa kulia, kuumia, kunungunika. Heal my brother, lia. Lia upone.
Hemedi anasema lia Mnyamwezi.
Lazima ulie ili upone. Yaani kuna mapenzi usifanye umevimba ati mimi I don't care. No, utapata wehu. Yaani ukipata nafasi lia, ukipata nafasi galagala, ukipata nafasi piga mayowe. Naumia na penzi lako Kajala, unaniumiza. Sema kwa nguvu ili uheal, upone. Usimshauri mtu kwenye mapenzi eti be strong, move on. Hakuna ku move on kuwa strong kwenye mahusiano. Utajidanganya mbele za watu, ukirudi chumbani umelala usiku ndo msongo wa mawazo unauma kichwa. Unajikuta unapasuka kichwa, unakuwa mwehu. Wao wote wanapata stroke manini, usifikiri wanapenda. Muda mwingine stroke tunazopata ni mawazo, mapenzi. Ukipata anayekupenda mheshimu, na we mheshimu. Mfanye maisha. Mapenzi yamerudisha vijana wengi, maisha yameharibia wengi. Na Harmonize pasi na kuwa na watu wanaomzunguka maisha yake yangekuwa yashaharibika. Mapenzi yamerudisha nyuma sana watu. Wewe unafikiri Alikiba mpaka ameamua kutulia na Fadhila sasa hivi, unasikia kitu gani kimempelekea? Sasa hivi katulia na Fadhila.
Ndoa lini kwanza na Fadhila?
Muda si mrefu, ameambia mwaka ukipinduka tu. Mwaka ukipinduka inshallah.
Kwa hiyo mwakani Fadhila kwenye ndoa.
Pengine Valentine's, pengine kwenye Valentine's inayokuja inshallah Mungu akituweka hai tunapiga goti.
Lakini hatuwezi kuhudhuria ile, itaenda kimya kimya.
Sasa hivi no, sasa hivi atafanya kimya kimya, hataki. Tutafanya msikiti wa Mtoro pale tunamaliza kimya kimya.
Uko Kariakoo au Tabata?
Sukari yako msikiti wa Mtoro.
Safi kabisa.
Asante sana.
Fadhila amemtuliza Kiba.
Sana akatulia. Na Kiba pia kabadilika, akawa handsome.
Nani?
Kiba.
Kiba.
Fadhila anajua kutunza, mashallah, Mungu ambariki.
Melanin fulani hivi.
Kabisa, afu ana chocolate fulani. Mfuate TikTok utajua uzuri wa Fadhila. Hujamfollow TikTok Fadhila, mtafute.
No, nimemfollow kote. Nimemfollow kote.
Basi TikTok ndio utaenjoy akiwa anazimba zile nyimbo. Shemeji yangu malips yake. Fanya uolewe tu, mke wa bosi.
Na anaimba pia ngoma za Diamond.
Zote anaimba, hana Fadhila, hanaga manini, hana makundi.
Hana baya.
Yeye anakuambia ni shabiki wa muziki mzuri. Hata nyimbo yangu kashaimba, nenda kaangalia kaimba kwa kaimba. Kaka huyo, kaka huyo, kaka huyo.
Ulimuomba.
Sijikumuomba, kaimba mwenyewe.
Kwani ule wimbo mzuri Mwijaku?
Wimbo ni mbaya.
So mzuri ule.
Ni mbaya. Wewe ni watu wanarudisha nyuma watu.
Au hater, au ni hater.
Ni hater. Boss Joseph ananipigia.
Okay. Hii matajiri hawapokelewi simu sasa.
Matajiri hao. Sasa hizi ni muda wa chakula hichi sajili, unanipigiaje simu? Man, zimefika.
Salimia Diamond.
Mwambino. Kijana wangu ule. Naona anawadanganya eti katumia hoteli ya milioni 9 kulala. Ana hela gani ule kulala hoteli ya milioni 9?
Hapo wewe mbona unapenda
Mimi nimeenda Paris. Paris, Paris. Wewe umeenda Paris?
No?
Mimi nimeenda Paris. Kuna chawa kaenda Paris.
Unaijua ile
Nakuuliza, kuna chawa kaenda Ufaransa? Nakuuliza wewe.
yeye aloenda juzi alikuwa na Baba Levo.
Ufaransa hajaenda ndugu yangu. Ufaransa mpaka upate visa Ufaransa mama. Ufaransa hajaenda.
Kwa hiyo ni wewe tu.
Ufaransa sio kila mtu anaingia. Mama vipi?
Wewe ile ndio ilikuwa ya kwanza ile ulitusumbua sana.
Ufaransa sio kila mtu anaenda. Ile hoteli sio milioni 9 kama unasema.
Ni shilingi ngapi?
Hoteli ni dola 150.
Alafu Mwijaku unapenda kuwa
Nakwambia nililala mimi ile hoteli na nitapost picha ile miti utaiona, na post video natembea hivi nimevaa nguo na imeshuka chini.
Umevaa mlegezo?
Mlegezo, nitakuonyesha.
Kwa nini sasa umevaa?
Anawajaza Mwambino, be real. Be real my brother, you grown up enough. Umekuwa, be real. Change. Badilika Mwambino, mpaka lini? Badilika, acha utoto.